Upendo wa Yesu. Ukisema unampenda Mungu, tutakuona kama mzee wa kanisa Roman alivyo hapa, ukishughulika katika zoezi la kushughulikia kondoo na wanakondoo. Ili mtu aseme anampenda Yesu, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha wale aliopewa mkononi kwa ajili ya kuwalisha na kuwachunga, anatekeleza wa utume. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, anayesema anampenda Yesu alafu hapendi kazi ya kanisa, anayesema anampenda Yesu hafanyi kazi ya kanisa, anayesema anampenda Yesu haonekani katika majukumu aliyopewa na Yesu Kristo, huyo ni mnafiki. Ndio maana Yesu anamuita Petro, anamwambia unanipenda kuliko hawa. Sasa kondoo wako ni nani? Kondoo wa Yesu ni nani? Kuna watu hapa ni wakuu wa idara, wanasimamia idara. Yesu anaposema chunga wana kondoo, ya kwanza ni kulisha wana kondoo, Wana kondoo, wale kondoo wadogo wadogo, wachanga wa imani, ambao wamebatizwa hivi karibuni, ambao hawajaimarika katika imani, wale Wakristo ambao bado wanahitaji malezi kama watoto, wanahitaji maziwa, hao ameambiwa awalishe kwa namna ya pekee.
Naam.
Ndio maana anasema nichungie, nilishie wanakondoo, kwa sababu hao bado kwa wafugaji wanajua kama ni wale ndama bado wako nyumbani, wananyonya alafu wanatulia, wanakula chakula, wanahitaji special care. Ndio maana Petro anamwambia walishe hawa. Lakini unaweza ukajikuta unajiita ni Mkristo, matendo yako yanawadhoofisha wale wachanga wa imani, alafu wanapotea. Kwa namna hiyo hujampenda Yesu. Ndio maana anasema lisha wana kondoo. Kazi ya kwanza ya kuhudumia wale walio dhaifu wa imani wanapaswa kulishwa kwanza. Ukianzia na watoto wako hapo nyumbani ambao wanaweza wakawa wachanga kiumri lakini pia kiakili, lakini ukaingia katika sura ya kanisa, waumini wachanga ambao hawajajifunza vizuri neno la Mungu, ambao ukija upepo unaweza ukapeperusha, nao walishwe kama wanakondoo, sio kama kondoo wakubwa. Kwa hiyo hao wanabaki nyumbani wakiendelea kulishwa mpaka waimarike. Wazo la pili, kuna hawa ambao wanakwenda machungani peke yao. Hawa wanaokwenda machungani peke yao wanahitaji ulinzi, kuchungwa, wasije wakavuka maeneo wakaenda katika maeneo hatari wakashambuliwa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa idara, ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mchungaji, jukumu la kwanza unahakikisha wanakondoo wanapata posho yao vizuri na wanakuwa salama. Hapo Yesu anasema unanipenda. Hapo Yesu anasema unampenda na kama unawajali. La pili ni hawa kondoo wakubwa ambao wanapokwenda machungani, kwa wale ambao wamezoea kuchunga mbuzi na kondoo, unaweza ukaona kuna wengine wanakimbia kwenda kwenye mashamba ya watu ambako wanaweza wakadhuriwa au wakala vyakula vyenye sumu au wakaenda maeneo ambayo kuna wanyama wakali, wanapaswa kuchungwa. Na unapokuwa unawachunga unahakikisha wako salama. Hao ni kondoo wakubwa. Na mbili, swali la tatu ambalo lilimsababisha Petro akahuzunika, akaulizwa la tatu bila kujua, akaambiwa lisha kondoo. Kwa hiyo kuna zoezi la kwanza kuwalisha wale wachanga na kuwapa huduma maalum.
Kuna zoezi la pili, hao wanaoenda machungani kwenye hatari wahakikishe wanalindwa kwa kuchungwa vizuri, lakini wapelekwe kwenye malisho mazuri, wale vizuri, kwa maana kwamba kazi ya mzee wa kanisa, kazi ya mchungaji, kazi ya kiongozi yote wa dini ni kuhakikisha anawalinda wasiraruliwe, lakini pamoja na kuwalinda wasiraruliwe, anawapa chakula kinacholeta afya ya kiroho.
Amen.
Na hapo ndipo utakapofikia hatua ya kuakisi upendo wa Yesu Kristo, kwa sababu upendo wa Yesu Kristo, yeye akiwa mchungaji mkuu kuliko wachungaji wote, yeye kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha anawalisha wote. Alipokuwa akiwapokea hakumrudisha mtu yeyote. Kwanza amekaa na Yuda miaka yote, hakuweza kumwambia Yuda unifai. Kwa hiyo yeye anawapokea wote, anawalisha wote, na anahakikisha kila mtu amepata fungu lake. Na atakapotoa ripoti kama alivyoitoa katika Yohana sura ya 17, anasema nimewalinda kwa ile kweli, ila tu mmoja, yule mwana wa kuasi, ili andiko litimie, anaitwa Yuda. Sasa ili kwamba wewe uitwe kwamba unampenda Mungu, unapaswa ufanye kazi ambayo Yesu alimwelekeza Petro, na hapo ndipo tunapopata maana ya upendo wa wanadamu kwa Mungu. Ukimpenda Mungu utalisha wanakondoo. Ukimpenda Mungu utawachunga kondoo. Ukimpenda Mungu utawalisha kondoo. Vitu vitatu vya msingi sana. Vyote hivi vinahitaji maumivu, kwa sababu kupambana na simba, kamuulize Ayubu, Daudi, ukienda kumuuliza Daudi vizuri, alipambana na dubu, akapambana na simba ili kuhakikisha kondoo wako salama. Na ndio maana alikubaliwa kuja kuwa mfalme. Haya mambo tunapokuwa tukiyafundisha yanahitaji yaingie kwenye akili yako ili ujue kabisa kwamba Yesu anakuuliza maswali matatu. Na la mwisho Petro akahuzunika. Hebu tusome hapo hapo hilo swali la mwisho. Petro anasema, ndio Bwana, wewe unajua. Na mimi nataka nikuulize swali jioni ya leo. Je, Mungu anajua kuwa unampenda? Kwa sababu hafichwi. Nafsi yako unapoendelea kusikiliza iko wazi na kuambia unampenda au haumpendi. Mchungaji.
Kitabu cha Yohana sura ya 21 na ule mstari wa 17 anasema, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Ndiyo. Naam.
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
Mungu anajua yote.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Naam. Mungu anajua yote. Ikiwa kweli unakiri kuwa unampenda Mungu, shughulika na kulisha kondoo. Shughulika na kulisha wanakondoo. Ikiwa utasikia kuna mkutano wa injili unafanyika, alafu wewe ukashindwa kuwa na muda wa kuhudhuria katika huo mkutano ili uhakikishe watu wanalishwa na kuelekeza wale wachanga waweze kukaa mahali watakapokula vizuri, haumpendi Mungu kama utahudhuria. Ukifikiri huo mkutano ni wa wainjilisti tu, ukafikiri huo mkutano ni wa watu, ukafikiri huo mkutano ni wa wainjilisti tu wanaohubiri pale, au ukafikiri huo mkutano ni wa wanakwaya tu, utakuwa umepoteza sifa ya kumpenda Yesu. Ukisikia kuna mahali popote ambapo kanisa linaelekeza dira yake kwa ajili ya kuokoa roho za watu walio dhambini, alafu wewe usijiunge nao kwa njia ya mchango, kwa njia ya nguvu, kwa njia ya maombi, hautakuwa pamoja. Na ndio maana Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote, kwa roho yako yote. Pale ambapo unatumia rasilimali watu unapaswa kuwepo, kwa sababu kuna mahali ambapo utapaswa kuongea, pesa haiwezi kuongea.
Pale ambapo rasilimali fedha inatakiwa kutumika, unapaswa uwepo, kwa sababu hapo fedha inatakiwa iwekwe hapo ili iweze kukamilisha majukumu. Pale ambapo utahitaji kutumia rasilimali vitu kama vile jengo la kuwahifadhia wanatimu au waimbaji au sehemu nyingine, na wewe ushiriki, utakuwa umempenda Yesu na atakuwa anajua unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inahitaji maumivu ya kujikana nafsi na kuahirisha mipango yako ili mipango ya Mungu iende sawa. Tunamalizia haya masomo, lakini tuyamalize katika namna ya semina. Tukitoka hapa tuwe tumeshaelewa kumpenda Mungu ni kumpenda kwa namna gani. Biblia inajieleza wazi kabisa. Yesu anapouliza Petro, unanipenda? Petro akasema ndiyo. Kumbe kumpenda Yesu ni kulisha wanakondoo. Kumbe kumpenda Mungu ni kuchunga kondoo. Kumbe kumpenda Mungu ni kulisha kondoo. Sasa wakitawanyika, utaulizwa swali, kwa sababu Yesu huwa hatawanyi hata siku moja. Tunapozungumzia swala la upendo ni pana pana sana. Abrahamu alipomtoa Isaka mpaka akafika pale kileleni kabisa, akamwambia, sura 22, mchungaji, Bwana anaapa kwa nafsi. Kuna siku niliwaambia hapa na leo naomba nirudie. Mungu ni Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, hana mtu wa kwenda kuapia. Ingelikuwa ni rais angeenda kuapa kwa jaji kabla hajakabidhiwa urais. Ingekuwa ni waziri mkuu angeenda kuapa kwa rais. Kwa hiyo kiapo unaapa kwa mtu aliye juu yako. Lakini Mungu anauona upendo wa Abrahamu ambao hauna unafiki. Anafika mahali anaapa kwa nafsi yake. Anasema nimegundua sasa kweli unanipenda. Na anasema ninaapa kwa nafsi yangu, Jehova Nisi, kwamba nitakulinda. Mchungaji nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Ndiyo. Naam.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa kuwa Mungu hana pa kuapia, kwa sababu yeye ni mkuu na hana aliye juu yake, anaapa kwa nafsi yake. Haleluya.
Amen.
Na anamwambia Abrahamu, kwa sababu umenipenda namna hii, hakuna ulichonizuilia, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakubariki. Haleluya.
Amen.
Nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie ndugu zangu mnaonisikiliza katika siku ya leo, nimeanza kuambia ukitanguliza upendo unaoumiza, baadaye unapata furaha na baraka na upendo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hana alipata uzoefu wa upendo unaoumiza, akampeleka Samuel akarudi mikono mitupu, akapata uzao. Yesu Kristo anapata uzoefu wa uchungu kwa sababu ya upendo, na anaamua kutozuia chochote, anautoa uhai wake kwa ajili yako. Na ndio maana ukija katika kitabu cha Kutoka utaona unabii fulani umetajwa unaomzungumzia Yesu Kristo.
Jinsi alivyowapenda wanadamu. Nitamwomba mchungaji anisomee.
Kitabu cha Kutoka sura ya 21 na ile aya ya 5 na ya 6, neno la Bwana linasema, lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru.
Ndiyo. Naam.
Ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma, ndipo atamtumikia siku zote.
Ukijaribu kuangalia katika ekonomi ya uzao ule uliokuwepo wa Waebrania, kulikuwa kuna namna fulani Bwana alikuwa anawanunua watumwa, lakini Mungu alikuwa ametoa agizo kwamba watumwa watatumikishwa kwa miaka 6, na mwaka wa 7 hata kama ulimnunua kwa gharama kubwa utamwachia huru mtumwa aondoke. Na katika jambo hili Musa aliwaelekeza wana wa Israeli kwamba ikiwa utammiliki mtumwa usimmiliki miaka yote, mmiliki katika siku hizi miaka 6. Na kwa sababu namba 7 siku zote tunasema ni namba ya ukamilifu na ni namba ya Mungu, ni namba ya kuwekwa huru, basi ule mwaka wa 7, ndio maana tunawaambia watu wanaocheza na Sabato watakuja kulia na kusaga meno, kwa sababu namba 7 siku zote ina maana kubwa sana katika uungu. Katika muda huo wote mtumwa anakutumikia kwa miaka 6. Ikifika mwaka wa 7 mwambie aende zake, yuko huru. Lakini sasa hapo ndani kama huyo mtumwa amekaa kwenye himaya yako, alafu akaona mtumwa mwingine wa kike au akaona mwanamke mwingine kwenye hiyo himaya ambaye amempenda, akamuoa, alafu wakazaa watoto, huyo mtumwa atakapoondoka ataondoka peke yake, hatachukua huyo mke wala mtoto, kwa sababu yeye alikuja peke yake akawakuta hapo na amezaa. Hiyo ni faida ya Bwana. Lakini ikitokea huyo mtumwa amefika mahali akaona upendo kwa mke wake ni mkubwa sana kuliko kuondoka, ni bora awe mtumwa miaka yote, basi atamwambia bwana wake, ninampenda mke wangu sana na siwezi kumwacha mke wangu. Na hivyo Biblia inasema huyo amejitangazia kuwa mtumwa maisha yake yote kwa sababu ya mke. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanamchukua mpaka mlangoni, wanachukua chuma wanaiweka kwenye moto, na hiyo chuma inapata moto mpaka inakuwa nyekundu, alafu sikio linavutwa na kutobolewa tundu. Hiyo ni alama kwamba wewe ni mtumwa maisha yako yote, na umeamua kuwa mtumwa sio kwa sababu hukutaka kuwa huru. Ulikuwa unataka kuwa huru ndio, lakini upenzi wako uko kwa mke wako
Na watoto.
Na watoto.
Naam.
Unabii huu unamgusa Yesu Kristo mwenyewe, ambaye yeye kama Bwana wa mabwana, bwana harusi anayekuja kumwoa bibi harusi kanisa, alipofika mahali akiwa huru kule mbinguni, lakini mwanadamu akaanguka dhambini, na kwa sababu mwanadamu ni bibi harusi kwake yeye, akasema mimi nakubali kwenda kuwa mtumwa katika ulimwengu ili nimwokoe mwanadamu. Na akaambiwa utatiwa alama, na alivyokuja akatiwa alama 5, sio moja tu. Akatobolewa kwa taji kwenye kichwa chake tundu, akatobolewa misumari miwili kwenye mikono yake, matundu mawili, akachomwa ukuki ubavuni, akapigwa msumari wa inchi 6 kwenye miguu yake. Anasemaje? Ni sawa, nilikuwa huru kwa Baba, Na mimi nina nguvu zote, lakini kuliko nimpoteze huyu mwanadamu, ninampenda huyu mwanadamu, ninalipenda kanisa, ninawapenda na watoto wa kanisa, kwa hiyo siwezi kuachia. Kama vile mtumwa alivyokuwa anatolewa, akasema ni bora niwe mtumwa lakini muokoe mwanadamu. Kwa hiyo ukijaribu kuiangalia Biblia, kila kitu kilichoko ndani ya Biblia kinazungumzia ni kivuli cha jambo halisi. Mtumwa huyu ambaye alisema ninampenda mke kuliko, alitobolewa sikio. Na ndio maana ukimkuta mwanaume anayempenda mke wake, acha upendo wa kinafiki, wanawapiga wake zao makofi, lakini mwanaume anayempenda mke wake kweli kweli yuko radhi kufa kuliko amkose. Kwani hamjawahi kusikia wanaume wanajinyonga kwa sababu ya wake zao?
Umesikia?
Yuko radhi kupoteza vyote kuliko amkose mke. Huo upendo umeanzia kwa Mungu, na unavyokuja kwetu sisi nasi tunapaswa tuakisi upendo huo. Lakini upendo huo sasa tunapaswa tufanye kazi ya Yesu Kristo kama makuhani tunaomsaidia kuhakikisha watoto wa kanisa wanalishwa, wanachungwa, lakini wale wachanga wanapewa huduma maalum. Na ndio maana mzee Roman utakuja kuulizwa kama Petro, lakini wakati wa kuulizwa kwako ni too late, kwa sababu Petro aliulizwa kabla, wewe utaulizwa baada. Liko wapi lile kundi zuri nililokabidhi mwaka 2020? Utabaki na kigugumizi na malaika atakunyoshea mkono. Kuanzia watoto uliowazaa, waumini ndani ya kanisa, ni jukumu lako kukiri na kuonyesha upendo wa Yesu kwa kujali. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunaingia katika hii mada ya leo, sio ndefu sana, inayosema ahadi ya upendo wa nani?
Wa Mungu.
Unapompenda Mungu na yeye anakuahidia ahadi ya upendo. Unanipenda? Ndio. Na tumemwona Abrahamu anaambiwa, kwa sababu umenipenda kiasi cha kutomzuilia mwanao, mimi kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia kwamba upendo wa Mungu unaitwa agape ni upendo usioangalia faida. Ni upendo kwanza ambao unajitoa kwa Mungu asilimia zote, alafu baada ya kujitoa Mungu anakupa ahadi na zawadi aliyoiahidi. Haleluya.
Amen.
Hii sasa inatupeleka kumalizia somo letu katika siku ya leo. Tunaenda kuangalia fungu elekezi baada ya kujifunza upendo wa Mungu ni nini. Mungu anasema amekupenda sana. Mchungaji, nisomee Yeremia 31:3. Huyu Mungu anakupenda. Yaani amekupenda bila hata wewe mwenyewe kujua unapendwa. Amekupa neema mpaka umevutika, umekuja hapa kanisani. Amekupa neema ya kusikia masomo haya, na sasa anataka udhihirishe upendo wake, uakisi, ukaupeleke huo upendo kwa wanadamu wengine wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama vile Mungu alivyokupenda, na wewe pia uonyeshe huo upendo, ili watu wakiuona huo upendo wako waje wakutane na upendo wa agape kutoka kwa Mungu mwenyewe, upendo wa milele. Yeremia 31:3, msomaji.
Kitabu cha Yeremia sura ya 31 na ule mstari wa 3 inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ndiyo. Naam. Nimekupenda kwa upendo wa milele. Upendo wa mwanaume kwa mwanamke. Leo utamwambia huyo kijana, huyo msichana, nakupenda, nakupenda. Akikwambia nina ujauzito, unakimbia futi 60. Tena hata hutaki kusikia habari zake. Huo sio upendo wa milele. Mwanaume anamwambia mke wake nakupenda, tena kwenye uchumba mnakuwa kila siku kuchati, meseji, simu zinapigwa na nini, unaongea masaa hata matano, simu iko kwenye sikio, upendo. Lakini maisha ya ndoa yanapokuja kufikia miaka 4 5, mnaanza vikumbo humo ndani, ule upendo unakuwa umeondoka. Upendo wa mwanadamu una mwisho, lakini upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Haleluya.
Amen.
Hauna mwisho.
Utakimbia, atakutumia wainjilisti wa kuhubirie. Utakimbia, atakuletea mahubiri, utasikia. Wewe mwenyewe utaanza kusema ngoja tu nirudi, narudi nyumbani, narudi nyumbani. Huo ndio upendo wa Mungu usiokuwa na mwisho.
Amen.
Nimekupenda kwa upendo Ndio maana nimekuvuta kwa kamba za fadhili zangu.
wa milele.
Kwa hiyo kinachokuvuta wewe ni fadhili. Maana ya ufadhili ni kwamba unapewa kitu ambacho ulikuwa huna uwezo nacho. Ukisikia mtu amepewa ufadhili wa masomo, alikuwa hana uwezo wa kupata karo, lakini kapewa ufadhili. Na Mungu anakuvuta kwa fadhili. Na ukija hapa kanisani usiringe, kwa sababu ni fadhili za Mungu zimekushikilia hapa, zinazotokana na upendo wake.
Amen.
Na wewe sasa zionyeshe kwa wanadamu wenzako. Tunakwenda kuingia katika sehemu nyingine, tunamwangalia mjumbe wa Mungu katika kitabu chake kinachoitwa Message to Young People, ukurasa wa 137. Anasema mpango ulikuwa umebuniwa ambapo neema ya ajabu na upendo wa Kristo vitadumu kufunuliwa kwa ulimwengu katika fidia isiyo na kikomo iliyolipwa na mwana wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Upendo wa Mungu umedhihirishwa.
Amen.
Alianza kuweka mkakati wa kukomboa kabla hata dunia haijaumbwa. Mpango huu wenye utukufu wa wokovu unapatikana na kutolewa ili kuokoa ulimwengu mzima. Ndio maana ukishasema unampenda, anakuambia nenda kalishe kondoo, nenda kalishe wana kondoo, nenda kachunge kondoo. Ukishindwa wewe haufai, kwa sababu umeshindwa kumdhihirisha Yesu. Yesu anataka apitishe fadhili zake uwafikie wengine ili waokolewe, lakini huko nje wewe ndio unawasababisha wasiingie kanisani kwa sababu ya tabia tunazokuwa nazo. Kwa hiyo tunatakiwa kufika mahali tubadilike. Mwanadamu mwenye dhambi na aliyeanguka anaweza kukamilishwa katika Yesu kwa njia ya msamaha wa dhambi na haki ya Kristo peke yake. Ndio maana unavutwa tu na fadhili na upendo wa Mungu. Ukishaupokea, ukauakisi, ukawa kama Yesu, wewe nawe unakuwa mfereji wa kupitishia ili wengine waokolewe. Yapo maswali ya kujiuliza katika moyo wako. Mungu ni upendo. Unapofungua ukweli huu na kuanza kuona yote unayofanya kwa njia ya lensi hii ya upendo mkamilifu, maisha yako yatabadilishwa na kuakisi upendo wa Mungu na kuwa mfereji wake. Kile nilichoambia, hautaweza kuwa mfereji wa fadhili kwa wengine kama hauna hii lensi inayokuonyesha upendo wa Mungu ulivyo.